Na hutaki kusikia kuwa mwana youth anakosa kazi. Ulisema vizuri, utatuwekea makampuni, utatuemploy, utatoa kazi kwa vijana, utaweka kazi kwa vijana, isaidie wale ambao walisoma na wale wajasoma, isaidie wa mayouth. Sahii wewe Mr. William Ruto ulikuja na project yako ya kutoa kazi kwa vijana, uliitoa. Wale mavijana ambao walikuwa wanategemea kazi kwa vijana, sahii wanahangaika, sahii wanateseka, sahii wako katika hali ngumu ya maisha kwa sababu ya Mr. William Ruto kutoa kazi kwa vijana. Je, utawezaje kumaliza umaskini kama wewe ndio unaeneza mambo ya umaskini kabisa? Unataka umalize mambo ya umaskini kama wewe Mr. William Ruto ndio unafinyilia wananchi kabisa? How will that happen? Utasaidia mwananchi aje? A common citizen utamsaidia aje? Utamuemploy aje? Hatuwezi kubali na hatuwezi kubali. Unasema vizuri, unataka kutupatia kazi nje. Kwani kazi zimeisha Kenya? Makampuni zimeisha Kenya? Tupatie kazi katika nchi yetu, turidhike nayo, wakufanya wafanye, wakukosa wakose. Hatuwezi kubali eti unatuombea kazi nje kama tumejua vizuri tuko na makampuni katika nchi yetu ya Kenya. Hatutasafiri nje, hatutaenda nje. Hiyo nakuambia Mr. William Ruto. Tumekataa na tumekataa na tumeweka tumbo yetu chini. Hatutaenda Saudi Arabia, Qatar kufanya kazi huko nje. Tumekataa. Patia wananchi kazi katika nchi yao. Wacha wale wa nje ndio waombe kazi katika nchi yetu. Tutashinda kuomba kuomba hadi siku gani? Hata mtu unaomba anaweza shindwa kwa na shida gani, ulirogwa na mrogi gani? Mr. William Ruto, tumechoka na mambo ya wewe kuomba, unaibisha wananchi. Sisi wananchi ambao tuko katika nchi yetu hatupendi kuomba. Wacha kutuombea kazi nje, tupatie kazi katika nchi yetu. Hiyo nimekuambia for free. Nimekuambia for free. Mambo ya kazi. Mambo ya kazi, kuemploy wananchi, tuemploy tukiwa katika nchi yetu. Hatutaki. Kwani Mr. William Ruto, kama unataka mayouths wapate kazi, kama unataka maisha mazuri kwa mayouths, kwa nini ulitoa rai? Kwa nini ulitishia maisha rai? Huyu muhindi tulijua alisaidia, alikuwa anasaidia wa Kenya. Aliemploy wananchi. Aliemploy maelfu ya Wakenya pale katika kampuni yake. Ulimtishia maisha ukamsafirisha kutoka Kenya. Akatoka nchi yetu ya Kenya. Kwa nini? Kwa sababu hutaki maisha mazuri kwa youth. Sasa wewe ndio unasema una value sana young youth. Hatuwezi kudanganywa na Mr. William Ruto. Tafadhali, hatuwezi kubali. Hatuwezi. Eti unasema unataka kumaliza umaskini. Umaskini utamaliza aje kama unachukua tax kwa mama mboga, kama unachukua tax kwa yule mtu ambao ameweka tu kibanda yake kadogo, anapata pesa hapo. Unasema hutaki kueneza mambo ya umaskini, unataka kumaliza mambo ya umaskini. We will not allow that. Members of Republic of Kenyans, nawaambia for free, msikubali kudanganywa kila siku, kila kukicha na huyu jamaa ambaye anajiita president, rais wa tano katika jamhuri yetu ya Kenya. Hatuwezi. Hatuwezi. William Ruto, umekuwa ukidanganya watu, umekuwa ukitenga vitu. Wewe umeshinda tu kusafiri kusafiri. Unasema unatuombea kazi nje. Kazi gani unatuombea? Ni lini ulianza kuomba kazi nje. Hatuwezi kubali na tutakubali kutumiwa na kudanganywa. Hatuwezi. Ningependa kuambia wale ambao wamedanganywa kuwa watapewa scholarship.
Sasa hivi Bwana Oria, umezungumzia kuhusu kwamba hamtaki kazi za nje, lakini rais amesema kwamba watu ambao watakuwa wanapata kazi hapa nje, hapa nchini Kenya watapata nafasi ya kufanya kazi. Hauoni kama kwamba ni jambo nzuri zaidi kwa vijana wa nchi?
Okay, mimi nikijibu hiyo swali yako, ningependa kuambia wale wananchi, wale mayouths ambao wanatarajia ama wanataka kazi kutoka nchi za nje. Tafadhalini, kama Mr. William Ruto ni rais, kama Mr. William Ruto ni president katika nchi yetu ya Kenya, mbona asijenge makampuni katika nchi yetu ya Kenya? Tuko na mashamba makubwa makubwa, mbona asijenge makampuni na apatie wananchi mayouth kazi katika hizo makampuni? Hakuna maisha mazuri ambayo Mr. William Ruto anatutakia. Anatutakia tu maisha mabaya. Kama angetutakia maisha mazuri, angejenga makampuni katika nchi yetu ya Kenya. Tuache kusafirishwa kuenda kufanya kazi ng'ambo. Kuacha kusafirishwa kuenda kufanya kazi Qatar, Saudi Arabia, India, wapi? Kuteswa huko, kukua slave huko. Huyo ni mtu mwenye anakuambia eti anakutoa katika nchi yako anakupeleka kwa nchi nyingine kufanya kazi huko. Huyo ni mtu ambaye hakutaki maisha mazuri. Kwa nini asikupatie kazi katika nchi yako? Nchi yako ambao uko huru, nchi yako ambao unaweza piga mdomo, unaweza toa sauti, usikizwe na watu wako. Unajua ukienda nje hakuna mtu wako ambao atakusikia, hakuna mtu wako ambao anaweza kukutetea. Lakini hapa ukipata kazi uko free na uko katika nchi yako, ni kama umeoa bibi. Unaambia bibi kama huwezi kuzaa jaribu na brother yangu. Hiyo haiwezekani. Kama umeoa bibi, tatua shida yako na bibi yako. Hakuna venye tunaweza safirishwa kufanya kazi nje na inali makazi na makampuni ziko katika nchi yetu ya Kenya. Na yeye Mr. William Ruto anatishia wale ambao wametupatia kazi wakina Rai, wale ambao walikuwa na makampuni kubwa kubwa katika nchi yetu, eti atawasafirisha na atawapeleka jela. Kama Mr. William Ruto anataka maisha mazuri kwa mayouth, mbona atishie wale ambao wanasaidia mayouth?
Najua umezungumza vizuri kuhusiana hivyo. Rais pia amesema kwamba alienda pale Marekani akazungumza na wakuu wa Google kwamba wanataka wafanyikazi katika Wakenya wafanye kazi katika mtandao. Huoni kana kwamba Rais Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba nyinyi kama vijana mnapata kazi, na pia akasema kwamba ameweka uwiano mzuri kati ya Kenya na mataifa 12 ili muweze kupata kazi pale nje. Kwa nini bado mnampinga rais? Hauoni kana kwamba anafanya kazi nzuri?
Mimi ningependa kujibu wananchi mimi ningependa kuambia wananchi mambo ya ICT sio mbaya, ni mzuri, tukatai. Inaweza employ, inaweza kusaidia wale ambao walisomea katika hiyo sekta ya ITC. Mimi sijasomea ICT. Sasa siwezi fanya kitu ambao sijaisomea. Na sio eti tunapinga rais katika hiyo mambo, katika hiyo project yake. Tunataka kusema kama ni mambo ya ICT, tafadhali, kama hiyo ni project yenye ambao Mr. William Ruto anataka kueneza, ikuwe project ya ukweli, kwa sababu sisi tumetrust na tumeshajua mambo za William Ruto ni mambo za uongo na mambo za kutenga. Hakuna venye Mkenya atasaidika ati kupata mambo na ICT. Eti umesomea mambo za kompyuta, mambo za online. Sasa kama nataka watu wasomee wapate kazi katika mambo za ITC, kwa nini ana tax au watu wenye wanajaribu kujisaidia na mambo za ITC? Kwa nini anawatax? Kwa nini anawatax? Mr. William Ruto, mimi napenda kukuambia hivi, wacha kuchezea akili na wananchi.
Wacha kuchezea akili za wananchi na wacha kusumbua wananchi. Hakuna venye unaweza sema mambo ya ICT itasaidia wananchi na mayouth kupata kazi, kuajiriwa, kukua self employment. Ingali nimejua vizuri kuna wale ambao walianza hiyo mambo, kuna wale ambao walianza hizo mambo za content creator ambao unachukua tax kwao. Sasa.